What's good, what's good Tanzania? My name is Ricky Kisalala San. Karibu sana kwenye channel yako pendwa ya Rick Media, sehemu pekee ambapo unapata zile stories zote za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. As you know, Rick Media ni chemba pekee la entertainment Tanzania. So cha kufanya kuwa karibu nasi kwa kuwa mwanafamilia wa Rick Media kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media. As usual, and you know kwamba hii trend inakusogezea zile stories zote. Na leo stories ambazo zimetrend kupitia kwenye mitandao ya kijamii haswa Instagram huko ambapo ndio mastaa kibao wanashinda sana huko siku hizi. Facebook mastaa wengi bana, design kama vile wamekimbia Facebook. So kikubwa zaidi ambacho kimetrend nowadays, kimetrend kupitia ukurasa wa Instagram ni post ya kwake Chidi Benz aka Chuma, ambaye yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameamua kumchana Harmonize kwamba bana dogo, hii kazi usinichukulie poa. Na hii inatokana na baada ya Harmonize kumtangaza Chidi Benz kama mmoja ya wasanii ambao watatoa burudani siku ya tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2020 pale kwenye viwanja vya Mwembe Yanga jijini Dar es Salaam. Najua unafahamu kwamba Harmonize sasa hivi ndiye balozi wa kinywaji cha Sayona Twist. So katika ubalozi wake bana, sasa hivi anazunguka na tour ambayo anazunguka sehemu tofauti tofauti. Last week tulimuona alikuwa anapiga show pale Tegeta, na tarehe 1 ya mwezi wa pili mwaka 2020 Harmonize ametangaza kwamba siku ya tarehe hiyo Harmonize atapiga show mitaa ya Mwembe Yanga pale, na ameweza kuweka list ya wasanii mbalimbali kama Juma Nature, Mimi Mars, Amber Lulu na yeye mwenyewe of course, na wasanii wengine kama Country Boy pia atakuwepo. Ni moja kati ya wasanii ambao wataperform katika siku hiyo. Sasa Harmonize bana akaa ameposti posti ya Chidi Benz kwamba naye atakuwa ni mmoja wa wasanii ambao watatoa burudani katika siku hiyo. Chidi Benz ameamua kuchukua ile posti na kuiposti kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, na Chidi Benz kikubwa zaidi anadai kwamba Harmonize hajamcheki na hakuna makubaliano yoyote kati yake na Harmonize juu ya kupiga show siku hiyo. Kikubwa zaidi ambacho amekiandika Chidi Benz ni hiki: "Sikia mdogo wangu, hii ni kazi, usinichukulie poa. Hivi unatangaza kazi bila kunijulisha chochote wala kuongea na mimi. Namba yangu," akaweka pale namba yake, "heshima ifate mkondo wake. Sijakataa wala hatujakataa, ila sijui hata malipo yakoje. No hard feeling. Sipo kwenye hiyo show, sidhani kama popote ulipo huwezi kufanya mawasiliano. Kama kweli ni kazi, piga simu." Huu ndio ujumbe ambao ameandika Chidi Benz kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kurepost ile cover ambayo Harmonize aliposti kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba Chidi Benz atakuwa ni moja kati ya wasanii ambao wataperform katika ile tour ya Sayona Twist ambayo itafanyika tarehe 1 ya mwezi wa pili mwaka 2020 kwenye viwanja vya Mwembe Yanga jijini Dar es Salaam. Wewe unajionaje, imekaaje hii swala au ni kiki ambao wameitengeneza? Maana najua wasanii siku zote wamekuwa watu kutengeneza zile stunts. Inawezekanaje mtu akatangaza show bila kumconsult muhusika au uongozi wa msanii husika? Ni swala gumu sana, na kama Harmonize kweli amefanya hivyo, design kama atakuwa amepuyanga sana, lakini kwa wajuzi wa mambo nakwambia kwamba kuna uwezekano mkubwa sana hii kitu ikawa kama vile imetengenezwa ili mwisho wa siku watu waweze kuliongelea. Na story nyingine ambayo niko nayo kwenye hii trending ya Rick Media ni Diamond Platnumz bana ameweza kutangazwa moja ya wasanii ambao wataperform kwenye tamasha kubwa la muziki nchini Ureno ambalo limepewa jina la Afro Nation. Tamasha hilo bana litafanyika mwezi wa 7 na litakuwa linafanyika kwa muda wa siku 3. Lineup ya kwanza imetajwa ambapo waandaaji wa tamasha hilo wameweza kuwataja wasanii mbalimbali, na moja kati ya wasanii ambao wataperform kutoka Tanzania ni Diamond Platnumz. Katika show hiyo, tamasha hilo, wasanii mbalimbali watakuwepo, lakini mkubwa zaidi ambaye ametangazwa hapa ni French Montana all the way kutoka nchini Marekani. Lakini pia Wizkid atakuwa ni moja kati ya wasanii ambao wataperform katika tamasha hilo la Afro Nation, Naira Marley kutoka nchini Nigeria, Innoss'B kutoka nchini Congo na wengine kibao, au sio? Hiyo ni lineup ya kwanza ambayo waandaaji wa tamasha hilo wameitangaza. Pengine tutapata msanii mwingine kutoka Tanzania au kutoka East Africa ambaye ataiwakilisha kwenye tamasha hilo la Afro Nation. We don't know, tusubiri tuone waandaaji hao, pengine watatangaza tena wasanii wengine kutoka Tanzania au kutoka East Africa kwa ujumla. Bwana, hiyo ni e-trending ya Rick Media ambayo iko powered na Drop Zone Technologies ambao ni wanahusika na uuzaji wa vifaa mbalimbali kama vile laptops, computers, pamoja na accessories zote za computer. Unaweza kucheki kupitia Instagram, wanapatikana kama Drop Zone TZ. Lakini pia Rick Media iko powered, sponsored na Soft Plus ambao of course ni watengenezaji wa pedi nzuri kabisa kwa ajili ya wakina dada, wakina mama. Unaweza ukacheki pia Instagram, wanapatikana kama Soft Plus TZ. Mimi naitwa Ricky Kisalala San. Bana, shout out to Steve Master all the way kutoka Korogwe pale ni bonge moja la studio by the way. Rick Media leo tumeweza kushow love kutembelea mitaa hii ya Kimara Korogwe hapa kuja kumpa hi Steam Master. Unajua siku hizi muziki wa Bongo Flava unakuwa, wasanii wamekuwa wengi, lakini pia hata ma producers wamekuwa wengi sana. So Steam Master ni moja kati ya producers wazuri sana ambao wanakuja vizuri sasa hivi na wanafanya vizuri sana. Unaweza kumcheki pia Instagram, anapatikana kama Steam Master. Yeah, yo, bye bye.